Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa ndugu zangu, tunamwambia sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania, tusisusie uchaguzi huu, kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri wanasema vyama vya upinzani ama CHADEMA susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku 3 zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi kuwa na sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu na mustakabali wake kwa miaka 5 ijayo. Tunatambua kuna changamoto nyingi kwenye uchaguzi huu. Tunatambua kuna hila mbaya nyingi katika uchaguzi huu. Tunatambua yametoka maelekezo mengi kwa rais. Kwanza kwenda kwa ma-DSO, wakuu wa usalama wa wilaya, kwamba wahakikishe lazima tuna CCM inashinda kwa nguvu. Kuna maelekezo kwenda kwa watendaji wa kata nchi nzima yaliyofanyika Ikulu. Ajenda kubwa iliyozungumzwa ndani pale ni kwamba wahakikishe maeneo yao lazima washinde. Watendaji wa serikali ambao wanasimamia chaguzi hizi wamelazimishwa lazima washinde. Tunataka tumwambie Rais Magufuli, unaweza ukamlazimisha ng'ombe au mnyama yoyote kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kunywa maji. Tutashiriki chaguzi hizi na tutashinda sana. Japo tumefungwa mikono na miguu kwa miaka 4 iliyopita, tunakwenda kushiriki chaguzi hizi na tutashinda, na tutashinda sana. Na Watanzania waache woga. Njia pekee ya kukabiliana na mbabe wako ni kumkamata pembe zake. Hatuwezi kuingiza woga tukategemea tutabadilisha nchi hii. Haya ni mapambano ya kisiasa, na kama ni mapambano ya kisiasa, acha Magufuli na timu yake watumie mbinu zozote wanazotaka. Sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha kwamba tunashinda katika chaguzi hizi. Twendeni tukajiandikishe wote, wanachadema wote na wasio wanachadema, Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao, twendeni tukajiandikishe kwa wingi katika siku 3 zijazo. Ndio rai yangu. Na tunasema, nimemwambia Waziri Jafo, acheni vyama vya siasa vifanye kazi yake. Vyama vya siasa tunanyimwa hata kuhamasisha watu wetu kwenda kupiga kura, kujiandikisha. Nategemea wapiga kura watatoka wapi kama sisi wadau wenye vyama tunakatazwa? Lakini ma-DC, watendaji wa CCM, wa serikali, wao ndio wana jukumu la kuhamasisha wananchi. Uwezo huo hawana. Huko kukubalika kwa jamii, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawapo. Jamii imeshawahama siku nyingi, wasilazimishe. Wao walifikiri dola itawasaidia kuwajenga wao kama chama. Sasa leo mna extend kwa siku 3. Eti ma-DC ndo wanaanza kutembea barabarani na vipaza sauti, wananchi mkajiandikishe. Ma-DC wana capacity gani? Wana legitimacy gani ya kisiasa? Kama vyama vya siasa venye wawakilishi wake, wabunge, madiwani, wenye vitu wenyewe wa vijiji waliopo na mitaa, hawaruhusiwi kufanya kupitia vyama vyao kuhamasisha watu wao wakajiandikishe. Jiji la Dar es Salaam leo tumebakiziwa mitaa mingapi? Mitaa 24. Pumbavu gani? Tukashiriki mitaa 24 kati ya mitaa 570 katika jiji la Dar es Salaam. Hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mwanza, hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mbeya, kwenye jiji la Arusha, kwenye majiji makao makuu ya mikoa yote. Tunaachiwa wagombea 3%, chama kikuu. Tuna wanachama kwa mamilioni, na tunaomba ili rais alisikie, serikali isikie, na vyombo vyao vya dola visikie.
Tuna wanachama nchi nzima kwa mamilioni ambao tuna uwezo wa kuwafikia. Kuharibu hoja na haki ya wananchi mamilioni kwa mamilioni ni kulinajisi taifa. Hili taifa sio mali ya Chama cha Mapinduzi, hili taifa ni mali ya Watanzania wote wenye vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa. Hawa watu wanakwenda kusimamia maisha ya watoto wetu, wanakwenda kusimamia maisha ya mama zetu, baba zetu, mijini na vijijini. Legitimacy ya uongozi wao ambao wamepatikana kwa kubumbabumba bila kuchaguliwa na wananchi, wanapata wapi legitimacy ya uongozi? Chama kinaendelea kutafakari kwa njia mbalimbali kichukue hatua gani za kufuata. Lakini maelezo mahususi ambayo tunawaeleza wanachama wetu, hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe na wasitambue viongozi wowote watakaopatikana katika serikali za mijiji, serikali za vitongoji na serikali za mitaa. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Tusilaumiane. Hatutatambua kiongozi yeyote aliyepatikana kwa ubatili huu. Hatutatoa ushirikiano wowote na serikali ya mtaa wowote, serikali ya kijiji chochote au kitongoji waliopatikana kwa unajisi huu. Waziri Jafo, jambo serious anatoka anasema ndio mchezo wa kisiasa. Mchezo gani wa kisiasa huu? Anasema watu wakakate rufaa. Unakata rufaa kwa nani? Yupi mwenye nia njema? Kama uhuni na uratibu wote wa uzembe huu umefanywa na wakuu wa wilaya, umefanywa na ma-DSO ambao eti ndio wanaopelekewa apili. Hakuna kiongozi yoyote wa chama chochote cha upinzani ambaye ana uwakilishi katika chombo chochote cha maamuzi katika mchakato mzima huu. Tulilalamika tangu mwanzoni, lakini tukasema hebu tuwape wenzetu benefit of doubt. Lakini sasa tumeprove beyond doubt kwamba Magufuli anaogopa demokrasia. Tumeprove beyond doubt kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kimekosa uhalali, hakithubutu tena kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo njia pekee iliyobakia, lazima waingue watu. Mmenunua ndege, mmetamba kujenga reli, natamba kujenga madaraja, naogopa uchaguzi. Hivi hii aibu wanaiona, lakini wanaogopa uchaguzi na vyama ambavyo vimevifunga miguu na mikono kwa miaka 4. Tunasema hatuamini tena kwamba taasisi yoyote ya kiserikali itaweza kusimamia chaguzi zilizo huru katika nchi yetu. Wako wengine walikuwa na mawazo pengine tutake uchaguzi uanze upya, lakini huu mchakato wa uchaguzi hata ukianza upya unasimamiwa na nani? Tunasema njia pekee iliyobakia ya kujenga utengemano na chaguzi zilizo za haki katika nchi hii, na lazima pawepo chombo huru, kwa maana tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu na kusimamia chaguzi zote kuanzia chaguzi za rais mpaka chaguzi za serikali za mitaa. Sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI imejiondolea legitimacy ya kusimamia uchaguzi huu. Lakini ujenzi wa demokrasia ndani ya chama chetu utaendelea na tutafanya kazi za siasa kwa nguvu. Kwa taratibu gani tutaelezana siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ndugu viongozi wetu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, huo ndio ujumbe wetu kwa siku ya leo, kwamba chama kikuu cha upinzani kimejitoa 100% katika mchakato wowote unaoendelea.
Watu wetu hawana sababu ya kuendelea na mapingamizi au kukata rufaa. Huu ni mchakato ulioandaliwa kwa makusudi na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuwahadaa watu wetu. Tunawaachia CCM waendelee wenyewe, lakini tunawahakikishia hatutawapa ushirikiano katika hatua yoyote mpaka tutakapopata mwafaka wa kitaifa kuhusiana na chaguzi zake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.